Na
Inaelezwa kwamba inachukua mpaka wiki 20 mgonjwa wa tatizo la saratani kuweza kupatiwa matibabu. Kama serikali na taasisi pia mmejipanga vipi, au kuna uwezekano wote wa kuweza kupunguza muda huo wa matibabu?
Katika hotuba za leo umezisikia vizuri, mkurugenzi amezungumza vizuri sana. Serikali imenunua mitambo na mashine nyingi ambayo haijapata kutokea, na mabadiliko haya yamefanyika kipindi hiki ndani ya miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumenunua mashine nyingi na ninyi mmejionea mashine zinafungwa na wataalamu wako hapa kutoka mataifa mbalimbali, wanazifunga mashine, na ziko mashine ambazo wataalamu wetu wataingizwa kwenye mafunzo ili waweze kujua namna ya kuzioperate. Mashine hizi zikikamilika, ahadi yetu ni mpaka kufika tarehe 28 Februari baadhi ya mashine zitaanza kufanya kazi. Mashine hizi zikianza kufanya kazi, tutapunguza kutoka wiki hizo 20 mpaka wiki 2. Na hili halipo Afrika Mashariki mpaka Afrika ya Kati huwezi kulikuta. Maana yake ni kwamba hata ukienda kwa majirani zetu hapo Kenya, mgonjwa anapaswa kusubiri miezi 6. Sisi Tanzania tunaishusha kutoka wiki 20 mpaka wiki 2. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na bodi iliyomaliza muda wake ikiongozwa na mwenyekiti profesa hapa, pamoja na management ya taasisi hii ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi hii. Wamefanya kazi nzuri, kazi ya kizalendo, na kazi hii ndio tunaitaka taasisi zetu zote zilizopo chini ya Wizara ya Afya, hospitali zetu za rufaa, hospitali zetu za mikoa, hospitali zetu za kule chini kwenye halmashauri, hospitali za zahanati, kuzingatia msingi huu, kutanguliza taifa mbele, kuweka uzalendo mbele, kupunguza muda ya kumhudumia mgonjwa. Maanake unamjengea matumaini mgonjwa. Mgonjwa anajiona sasa amepona, na hii ndio tunaitaka kuitengeneza ili Wizara yetu ya Afya tubadilishe misingi ya utolewaji wa huduma, tuwe karibu na wananchi wetu, tuwe karibu na wagonjwa ambao wanakuja kutaka kupata huduma hapa kwetu, tuwasikilize, tuwahudumie vizuri, wapate huduma ndani ya muda mfupi. Sasa saratani wanasema taasisi ya saratani ndani ya wiki 2 wataanza kupata huduma baada ya nadhani mwezi mmoja, miezi miwili. Huduma zitaanza kutolewa ndani ya wiki 2, na hizo wiki 2 sio kama mgonjwa anakaa tu, hapana. Hizo wiki 2 mgonjwa anapita kwenye process. Atapita hapa, ataanza, kuna zipo tiba za awali, ataanza kupatiwa, ataanza kupita kwenye vipimo ndani ya wiki 2 kutoka kwenye wiki 20. Ndani ya wiki 2 tunataka mgonjwa awe amekwisha anza kupata tiba. Ikumbuke kwamba kazi hii ya reform kubwa iliyofanywa imefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali Watanzania. Kwa sababu tunapozungumza ujumla wake ni lazima tuangalie rais huyu amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya ambayo haijapata kutokea toka taifa letu lipate uhuru. Na hili ninyi waandishi ni vyema mkaliandika ipasavyo. Angalieni historia kuliko tulikotoka, angalieni mataifa mengine yaliyotuzunguka, hata hao wanaopiga piga kelele, wanaoleta mambo yao, angalieni kule kwao. Sisi serikali inawekeza serikali, wenzetu wanawekeza private sector kule kwao, mahospitali binafsi. Sisi serikali hapa imeamua kuwekeza yenyewe kuwasaidia Watanzania, tukiangalia kwamba mzigo huu Watanzania peke yao hawawezi kuubeba, ni lazima serikali ijitoe kuubeba kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo kazi hii ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo rais wetu ameifanya. Iliyobaki sasa hapa ni deni ambalo tumeahidiwa hapa. Mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi wa taasisi hii ametuahidi kwamba wao hawamdai Rais Samia, isipokuwa Rais Samia anawadai wao kwa kutoa huduma nzuri, kuwahudumia Watanzania vizuri, kwa matumaini, kwa faraja. Mgonjwa akija tunampokea kuanzia getini, atakaa sehemu nzuri, hatapigwa na jua, tutamsikiliza vizuri. Lugha tutakayotumia ni lugha ambayo rais wetu ametusisitiza, lugha ya hekima, lugha ya kujishusha, ili mgonjwa yule apate matumaini. Hata kama kabla hajamuona daktari, mgonjwa anapata matumaini kwamba hapa amefika sehemu sahihi na hapa atapona maradhi yanayomsumbua.